Huko Instagram mambo sio mambo. Aunty Ezekiel ameweza kutapika nyongo, anasema mama kutema cheche. Pengine kuna dukuduku ambalo lilikuwa linamsumbua muda mrefu sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mahusiano yake.
Ah.
Sasa hivi ameona isiwe tabu, acha tu awachane makavu live. Sasa kwa muda sasa tumekuwa tukizungumza habari za Aunty Ezekiel hapa kuhusiana na mahusiano yake kuvunjika na Mose Iyobo na yeye mwenyewe kumshare bwana mwingine mpya kabisa, ingawa hakuna mmoja kati ya hao wote alishawahi kukiri kupitia media, labda pengine kwenye interviews ambazo ameulizwa kuhusiana na kuvunjika uhusiano wao.
Yeah. Yeah.
Utakumbuka nimekutana na Aunty alinikimbia baada ya kumuuliza swali hili la kuhusu mahusiano yake na Mose Iyobo.
Umekuwa anakimbia sana. Mose mwenyewe pia anakuwa anakwepa, Aunty pia anakuwa anakwepa, na mimi nimependa kitu kimoja.
Ehe. Yeah.
Hakuna kitu kizuri kama kufunguka, yani kusema ya ukweli. Yani ili kuwa na amani moyoni ni bora kuzungumza kama hivyo ambavyo Aunty amefanya.
Kabisa. Sawa, sasa by the way wao wenyewe kama tulivyosema wamekuwa wanaogopa kuzungumzia masuala haya, ingawa maisha ya Aunty Ezekiel huku Instagram yamekuwa akionyesha kabisa yeye hajali na ameshawahi kuposti kusema kwamba yuko single na ameshaanza kuna baada ya hapo akaanza kumpost jamaa mwingine mpya kabisa, picha za kimahaba na nini na vitu vingine kama hivyo, na hii ikaleta picha ya kwamba pengine yupo kwenye mahusiano mengine mapya, na nadhani ndio ukweli wenyewe kwa sababu yeah, au sio?
Yeah. Ipo single. Shikaji yani. Hakuna ubishi katika hilo she.
Hakuna ubishi eh?
Hakuna ubishi.
Sawa, sasa ameweza kuposti picha hii ambayo ni kama ameamua kuachana wale watu ambao wanahadisi mahusiano yake mapya. Umeona eh?
Okay.
Na ameandika ujumbe mrefu sana ambapo ameweza kuweka picha yake, na hii picha inaonekana yuko serious kidogo ili dozi waingie muelewe anachokiongea, au sio?
Amekunja ndita vizuri kabisa, tumemuelewa.
Sawa, sasa ameandika, habari zenu, naitwa Aunty Ezekiel au Mama Kuki. Nimeona niongee hili ili kuwapa nafasi ya kila mmoja wenu muendelee na kazi zenu, maana naona leo kuna wengine mmeacha yenu kabisa. Kama kawaida, wajuzi, watoa nasaha, washauri wa Instagram, mnaojua maisha kushinda mtu yoyote yule, mnaojua kuna kudhalilika kushinda wenye maisha yao. Bana, natamani mjue tu, labda kama kuna wageni humu, kwa wenyeji naomba mfahamu mimi sifundishwe maisha. Please, please, please. Endeleeni na yenu, msinifundishe cha kufanya. Najidhalilisha kuwa na bwana mwingine, mnataka nipige puchu? Bwanangu niliye naye eti bwanangu niliye naye shoga alilala na baba yako? Alafu naomba ikumbukwe, haya ni maisha yangu mimi na familia yangu, sio ya kwenu. Hata hayo mnayoyaona nao mliyapenda, ni mimi ndiyo nilifanya miyapende. Mlianza hivyo hivyo, so please naomba tu niwakumbushe, this is my life. Na hayo mnayoyatamani niyaongee, sitakaa niyaongee. Kwa taarifa yenu, mimi nimefundwa, sijatoka juu ya mti, nimelelewa, siwezi muongelea mtu aliyenipeleka leba, hata iweje, maana haya majina hayawezi kubadilika. Tutabadilika sisi na mahusiano yetu, sio hili jina la huyo mtoto. Please, msipende kugombanisha watu. Nyie hamtaki watu waachane kama nani? Tufe na majanga ya kuvumiliana ndani kisa Instagram watanionaje? Huo upuuzi sijafanya bado. Naishi maisha yangu nitakavyo, sio mtakavyo ninyi. Nina maisha yangu, ana maisha yake. Hayo ni makubaliano yetu. Nyinyi yanawahusu nini? Lo, hebu please bana. Mnataka watu hadi usiku wasisalimiane, ndio huwa mnaona utamu pumbavu. Hebu naomba mniache please. Nina mtoto anayejua kuchezea simu na siku moja atakuwa atayakuta. Mnataka anichukulie vipi? Naomba mniache, na haya yote nafanya cause my baby girl na sio cause of my baby girl na sio mwingine yoyote. Msije mkajipa imani eti nitaona haya o mara kujidhalilisha. Mama zenu wabadili mabwana, sisi tukibadili tunajidhalilisha. Ah, kina Mwajuma vipi babu? Hebu tufunge huu mjadala. Mnalotaka hamjalipata kwangu. Endeleeni kuenjoy na picha kutoka nyanda za juu kabisa, nikiwa na haka kama Rio au Kashoga toka Zanzibar. Kwangu mimi ka handsome boy, niite niite. Mtazoea tu kwenye hashtag.
Bwana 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 bwana, marhaba.
Shikamoo baba.
Aunty ametugeuzia gazeti limekuwa la Kichina na hatuwezi kulisoma.
Gazeti la Kichina hilo babu. Baba.
Nimesikia vitu kama puchu humu ndani. Nimesikia vitu sijui nini, yani mambo kibao yani, umeona?
Noma kweli. By the way, unajua watu wamekuwa wakimzungumzia huyu mume wake ama mpenzi wake mume. Siwezi kumuita mume kwa sababu hajafunga ndoa ambayo inajulikana pengine.
Shemela mpya. Yeah, kabisa.
ama tuseme tu ni mpenzi wake mpya, watu wamekuwa wakimzungumzia vibaya, na ndio maana leo ameamua kutoka povu zito kabisa hili na kuweza kuandika maneno mengine mazito kabisa.
Penzi.
Wengi wamekuwa wakimchukulia huyu jamaa kama mtu wa watu kama wanavyosemaga, na vitu vingine kama hivyo, kwa maana kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Yeah. Mtu wa watu. Jinsia moja.
Umeona kitu ambacho ni kibaya sana, unaelewa, skendo mbaya sana kuzushiwa, na pengine ameamua kuweka wazi sasa, kwa sababu kama hakufanya interview hapa ameweza kusema mwenyewe.
Yeah.
Kuna sehemu anasema like mimi na Mose na maana wamekubaliana kwamba kila mtu na maisha yake, au sio?
Maisha yake, yeah.
So tusiwapangie kwa sababu wao wameamua kuachana na hakuna mtu ambaye anaweza kuingilia maisha yao.
Hivyo. Na kuongezea hapo nimenoti kitu kimoja. Amesema yeye amefundwa. Umeona?
Yeah.
Amefundwa na wao tayari wana mtoto najua.
Yeah.
Yaani wao watakuwa labda wataachana, lakini mtoto bado ni wa kwao. So hawezi akatoka katika labda kwenye media akazungumza mimi na Mose tumeachana sijui nini. Yaani yeye amefundwa mtoto wa watu, hawezi akamsema vibaya mzazi mwenzake kama hao wengine aliyempeleka leba.
Mhm. Aliyempeleka leba. Yeah.
So mimi nimempenda anti bwana. Kwanza hongera sana katika hilo, maana wanawake wa siku hizi ndugu yangu, kama mkiachana haijalishi mmezaa hamjazaa atakulipua tu.
Yeah. True.
Umeona? Kwa hiyo kwa anti kabila gani huyo?
Sifahamu. Sifahamu sijui kabila gani.
Kweli kafundwa.
Kafundwa kweli, sio mchezo.
Nimemuelewa vizuri. Anamstiri mshikaji, hapendi kwamba kumzungumza katika media bado tumeachana hivi na hivi ya ndani ya ndani.
Yeah.
Na nimependa hiyo sasa ameweka wazi kwamba wao na Mose tayari wameachana.
Wameshabogana, hakuna tena mapenzi. Yeah.
Yeye huyu shebela mpya.
Ila ambacho hakitabadilika kwa sababu mtoto anaendelea kuwaunganisha, so bado wataendelea kuwa kama mtu na mzazi mwenzake, umeona eh?
Mtoto yeah, hivyo yani.
So hilo ni jambo ambalo halitabadilika kabisa.
Mama Kuki, baba Kuki. Kabisa. Na amesema kwamba mimi nimependa pia, unajua bwana, penda cha kwako she.
Mhm.
Yaani cha kwako kipende, kwa sababu watu wanamwona mshikaji labda kama mtu wa watu, umeona, sio riski.
Yeah. Yeah.
Lakini yeye kampenda hivyo hivyo, umeona, handsome wake kutoka Zanzibar.
Na anasema kama Mario.
Kama Rio.
Mario ni mtu ambaye analelewa, mwanaume ambaye analelewa. Kwa maana
Yeah, hivyo yani kadogo dogo nini.
jamaa analelewa. Auntie anamlea jamaa.
Labda usikute hao watu hao ambao wamewachana ndio wanasema mshikaji Mario, jamaa mtu wa watu, yani sio riski, mtu wa watu, yani mshikaji, mtu wa watu namaanisha.
Yeah.
Unaelewa sio?
Nakuelewa.
Unaelewa swing za mtu wa watu?
Nakuelewa mtu wa watu akisema mtu wa watu manake kwa wasioelewa ni hawa ambao wamekuwa wakitajwa, ambao ni by the way hii ni mbaya kabisa kisheria na hairuhusiwi, ni kosa kisheria kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Hisia moja.
Umeona eh? Jambo ambalo baya sana, na hii ni kashfa nzito sana ambayo amekuwa akizushiwa huyu mpenzi wake na Aunty Ezekiel.
Yeah.
Kwa mujibu wa mwenyewe Aunty alichokiandika hapa, inaonekana watu wamekuwa wakimwattack sana, pengine wakimzungumzia kama jamaa yake ni mtu ama ana muonekano wa wale watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii imekuwa ni kitu kibaya sana, na yeye mwenyewe ndio maana kama alivyolipuka hapo. Naona anasema mtu wa watu, tumejaribu tu kulainisha hiyo kauli ieleweke kwamba hivyo tunachokimaanisha ni nini, lakini hiki sio kitu kizuri, ni kitu kibaya ambacho tunapaswa kukikemea katika jamii.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, kweli. Yeah. Vizuri.
Na nadhani anti mwenyewe kaweza kulalamika na kuumia kutokana na haya, kwa sababu hizi ni kashfa nzito sana, unaelewa.
Sio kitu kizuri sana kwa mtu.
Ukiona mtu kama hivi mpenzi wake anazushiwa kashfa kama hizi, lazima umind, utapanic.
Na ameongea kitu kimoja nimemuelewa sana. Kitu hicho kimoja.
Yeah.
Amesema mahusiano ambayo nyinyi mnayataka sasa hivi yawepo.
Yeah.
Mwanzoni pia mlikuwa mnafanyaje? Mnapiga mawe.
Yeah, mwanzoni kapo yake na Anamozi ilipigwa sana mawe.
Lakini akaifanya ikapendwa.
Leo wanaikataa.
Leo pia hii mpya inapondwa. Sasa jamani mnataka nini sasa?
Kwa hiyo anasema tulieni kwanza, dawa itaingia, ataitengeneza na hii mtaipenda vile vile, au sio?
Ukiangalia kweli mwanzoni Mose na Aunty ilikuwa watu wanasema kweli kweli yani.
Yeah, watu walikuwa wanasema hawaendani na nini. Yeah.
Hawaendani sio nini, lakini wamekuwa sawa, kila mtu wamewapenda. Sasa hivi wanakuwa wanatamani tena eti oh sijui Mose sijui Aunty nini, wanamdisi mshikaji huyu shemela wetu kutoka Zanzibar.
Bwana Naoma kweli. So auntie anasema endeleeni tu kuenjoy picha kutoka nyanda za juu kusini, akiwa na huyo Mario wake kama mnavyomuita, yeye anamuona handsome boy.
Hatari sana. Benten.
Kibenteni.
Kibenten.
Kibenteni ndo
Sijazoea kufungiwa ndani. Sema da, hivi Umarioni nanio sana eh? Una utamu wake ama?
sifahamu ndugu yangu, sasa mimi najuliaje, najua wapi mambo hayo?
Yani na unabaki imekuwa sasa hivi na kick sana yani.
Amna, pengine kwa sababu jamaa anamuona ni mdogo kuliko auntie, labda huwezi jua, kwa sababu ndo hivyo watu walivyo, wakishaonaga labda unamdate mwanamke ama mtoto wa kike anamdate mtu ambaye amemzidi umri ama mtu ambaye yuko chini.
Kamzidi umri afu ana pesa, yani umemzidi umri na kipato.
Ehe. Yeah. Sasa unajuaje kama jamaa ana hela?
Sasa ndo hapo na zengo sasa umejuaje na wao? Labda ukiangalia umri, yani kwamba iko hivi sasa hivi
Asa labda jamaa yuko vizuri, kwani umri, pesa haiangalii umri.
imezoeleka hivi, ikitokea star yoyote ambaye labda atamdate mshikaji mwenye umri mdogo, basi ni Mario.
Aha. Yeah.
Yani watu Tumezoea hicho kitu, yani tumeclaim hicho kitu kwamba tunajua kabisa star yote mkubwa labda wa kike akiwa na mahusiano na kijana mdogo, basi huyo kijana ni Mario.
Na anti kakolea kweli kweli inaonekana.
Ya yao, sio tena Zanzibar she.
Zanzibar sio poa kama Watanga nini?
Ya hivyo sisi unajua Tanga Zanzibar she mule mule.
Haya, mambo yenu Despacito.
Yamezaliwa pale mapenzi Mweza. Yaani mapenzi yamezaliwa Tanga, alafu tukasambaza mikoani.
Da bwana, sio mchezo. Ala.
Tuka hapa Mbeya kidogo tukapelekea Mwanza nini. Kwa hiyo sisi ndo waanzilishi.
Kwa mizizi iko Zanzibar na Mwanza.
Zanzibar wapi? Mizizi iko Tanga.
I mean na Tanga, Zanzibar na Tanga, sio Mwanza, Tanga.
Iko Tanga mizizi. Kwa hiyo baada pale kuzaliwa tukasambaza mikoani huko.
By the way, ilipo zito sana la anti bwana. Da, ise kaweza kuongea mazito sana. By the way, unajua zile watu sometimes wanatokwa na hasira. So anachokiongea zaidi haishi kwa kupangiwa. Anaishi ambavyo anataka yeye. So hakuandaa haya kwa kuogopa watu wa Instagram, kwa sababu alikuwa kuna watu wengine pengine wamekuwa wakimshambulia, na yeye mwenyewe anasema anaishi anavyotaka yeye.
Yeah. Yeah.
Hawahofi hawa watu wa Instagram, so mwacheni na maisha yake.
Yeah.
Unaelewa tena, sisi waga tuna ripoti tu, hajawahi kutaka pengine kuzungumza like kuchimba nini kinaendelea.
Yeah, kabisa. Yeah.
No, no, no.
Kama kilivyo.
Tunakichukua kama kilivyo, tunakuwekea hapa mwana SNS. Wewe utajua unakimeza, unakidadavua vipi, unaweka comment zako hapo and then unatiririka nazo, sio?
Hii kweli nyongo imetemwa.
Nyongo imetemwa mzee.
Tena ya mamba.
Noma kweli. So pengine mwana SNS una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then nikukumbushe kwamba kama bado hujasubscribe usisahau kufanya hivyo, kwa sababu habari mpya zinakuwa zinadondoka hapa kila wakati and you supposed to be the first kuzipata habari hizi, au sio?
Kibenten. Sijazoea kufungiwa ndani.
Jazoea kweli, angalia mdogo wangu, wasije wakakuiba.
Ah, wewe nani niibe mimi wewe. Niibwe tena.